Agnes, jina langu kabisa la passport naitwa Agnes, ni fashion designer and pia ni blogger wa masuala fashion and lifestyle, and pia ni mmiliki wa Gifted Hand Brand, ambao kampuni yangu inajishughulisha na kudesign nguo, kustyle na kushona nguo za kiume pia za kike. Yeah, and inaitwa Gifted Hand kama nilivyosema. Yeah, na jina linalojulikana sana unalotumia sana ni The Agnes. Fashion nilianza, yani ile rasmi kabisa, nimeanza 2013. 2013, 2014. By that time nilikuwa kama runway model and commercial model. Kwa hiyo nimefanya runways nyingi nyingi, nimefanya majukwaa mengi mengi kipindi kwa model, huku nikitafuta experience ya kuwa designer ya. Kwa ni baada ya pale kwa model, then sasa hivi na design nguo. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa inspired na mimi mwenyewe na kuamini kwamba naweza nikafanya kitu fulani katika hii industry. Lakini wapo wengi wengi tu, wapo wengi wengi wanaofanya vizuri Tanzania na nje ya nchi. Mtu maarufu, nakumbuka nilitengeza kuna shati fulani hivi zilikuwa hawazielewi, zilikuwa kama t-shirt sio t-shirt, shati kama sio shati. And nakumbuka hizo nilionyesha kuna fashion show moja ilikuwa inaitwa Red in Red inayoandaliwa na Mama Sia, mama wa mitindo, yani yeye ndo anatuinspire sana. Hizo designs zilikuwa kama zina V, alafu huku nilikuwa nimeweka material ya kustretch kama ya t-shirt yale, alafu hapa nilikuwa nimeweka kwa hapa hivi mbele nilikuwa nimeweka plain linen ambazo zilikuwa rangi tofauti tofauti, black sijui nini nini. Ya kwao aliyechukua kwanza baada ya ile show nakumbuka alikuja Martin Kadinda akaniambia, "Agnes, I love your outfit," baadaye akaondoka. Alafu baadaye unajua wanakuambia ukitaka ufike kule unakotaka kufika lazima utafute connection and labda lazima ujue unataka kudeal na watu gani. Nikamcheki Ali, nikamtumia zile nguo baada ya show, akasema, "Oh, ni nguo nzuri sana, I love that, naweza nikapata pink?" Yeah, pink ilikuwepo, nikampelekea and ilikuwa size yake. Kwa from there pia Martin akanicheki, Shiradi pia Studio Brand akanicheki, sijui Bainani akanicheki. Kwa nashukuru Mungu iko hiyo, yani hiyo ni naweza nikasema ni design iliyonitambulisha vizuri sana. Yeah, zipo zingine pia suits sijui nini, lakini hiyo ilikuwa ni ya tofauti sana. Yani ilikuwa ni it was simple lakini ilikuwa ni nzuri, watu walipenda. Kwa sababu unajua kimfano ukiuza, let's say ukiuza nguo tano au sita au whatever, inaweza kuwa labda collection nzima, sio kama ungeuza moja. Kwa hiyo kunakuwa na kitu fulani kimeongezeka. Unaweza usipate, mimi siamini kwenye kupata hela hapo hapo. Unaweza usipate hela hapo hapo, uje kupata baadaye after labda miezi miwili au baada ya muda kadhaa. Kwa hiyo ilinipush and sio tu kifinancial, and watu waliniamini zaidi kwamba kumbe I can do more, kumbe anaweza. Zipo design nyingi actually, kuna nyingine zimetumika kwenye music, kuna nyingine wanakuwa tunakuwa tunachekiana na hawa watu, labda kama mtu akiwa na special appearance, akiwa labda na event, anacheka, "Agnes, nataka unistyle katika labda siku fulani au saa fulani au hivyo." Yeah, kwa hiyo zipo nyingi. Kwenye masuala ya music na kuwa mwenye nyimbo ndo anakuwa ananieleza theme ya nyimbo yake. Kwanza tunasikiza nyimbo, alafu ananieleza, tuna share idea kwamba mi nataka nivae, and kitu kizuri nafanya African and Western. Kwa anakuwa ananieleza kwamba mimi ningependa mavazi ya aina hii. Kwa kupitia na yeye kitu alichonieleza, kwa mimi nalifanyia hilo kazi. Ya kwa ni tuna share idea mimi designer na yeye artist. Video nimefanya nyingi nyingi, lakini zingine za watu ambao wasiofahamika sana, lakini ambayo ni kubwa na ambayo imenipush ni ya Ma Ole ya Belle 9. Video yote kuanzia model mpaka artist. Belle 9 actually mimi ni official designer wake. Kwa before hajafanya hiyo kazi, kwa shafanya kazi nyingine. Kwa kama nilivyokuambia kile kinguo kilichonitambulisha vizuri alikipenda. Kwa anajua uwezo wangu mzuri ya. Kwa alinicheki wa kwanza, alinicheki manager wake. Alinicheki na wewe Agnes, kuna video tunataka kushoot and hiyo video nguo zote zitakuwa za African print, yani ziwe na ile nani ya African na touch ya African. And Tunataka zile shouting color in like reds, umeona, sijui purple, sijui rangi gani zile ambazo ni zinawaka. Umeona? Basi alivyoniambia hivyo nikasikiliza nyimbo, akaniambia siku ya kushoot, akaniambia na location, akaniambia na aina ya models watakao, kwa sababu pia kuna kutengeneza nguo lazima uzingatie model and vipimo and all that. Yeah. Kwa hiyo alivyoniambia siku ya location ilivyofika, mimi nikawa niko tayari with my outfit and wao pia walikuwa wapo tayari, then tukafanya kazi. Mimi nakuwaga naamini katika challenge and nakuwa naamini katika positive way. Like unajua usipokuwa na challenge you never reach there. Like for real yani. Yaani wewe kila kitu kiko hivi huwezi kufika unapotaka. Kwa lazima vitu viwe vigumu ili ikupe akili kwamba instead of this naweza nikafanya kitu kingine. And nikizungumzia kwamba kufanya nao kazi, actually ugumu haukuwa kwa sababu walikuwa wananisikiliza sana mimi. Kimfano labda akivaa, nikimpa labda let's say shirt and suruali labda na viatu, tukiona hazijaendana sana tunaambia tunaweza tukabadilisha. Anasema yeah, ananisikia sema mimi nakusikiliza wewe kwa sababu mimi sijui hivi vitu. Kwa hiyo ya tunabadilisha, au labda akinini anakuja anasema Agnes hivi, naambia hiyo iko vizuri. Yeah. And kitu kingine labda tuseme challenge labda ni kwa let's say challenge kwa haikuwa sana, lakini challenge kwa ni ilikuwa ni kwangu mimi mwenyewe kwamba najichallenge mwenyewe. I want to do better. Nataka yani brand yangu yani jinsi ninavyotaka ni introduce brand yangu kwa jamii, ndivyo hivyo ninavyotaka nipeleke message pia. Kwa hiyo nilikuwa na challenge mwenyewe kufanya kitu kizuri na sio cha kawaida. Wa kwanza I go for Diamond, wa pili I go for Vanessa, wa tatu napenda na Vikenzo, wanajituma wote. Kwa hiyo hizi zimegawanyika, Aika na Naulil. And although nisha kufanya nao kazi by the way nilivyokuwa model. Jokate, mwanaume pia Magufuli. Na napenda sana kufanya vitu vikubwa. And I have to be honest, ndoto yangu mimi ni kuvisha marais all over the world. Kwa hiyo hivi vitu vyote ninavyofanya, lakini mimi nataka marais, like for real. Nashukuru Mungu nimeshafanya mashindano shindano kubwa sana. Actually Tanzania ni Swahili Fashion Week. Nje ya nchi ndio tunajaribu ku apply and yeah. Swahili Fashion Week nashukuru Mungu nishawahi kushiriki kama model na nishawahi kushiriki kama designer, and tunamuomba Mungu huu mwaka pia nitashiriki. Yeah. Kwa hiyo nimeshashiriki Swahili Fashion Week and ile ni ina deal East Africa nzima. Kwa hiyo your outfit itakuwa kule, I mean Kenya, sijui Uganda, sijui wapi. Umeona? Kwa hiyo yeah, ni nafasi nzuri, it's a good platform. Mimi I'll be straight, let's be real and tusio snitch. Like for mtu anajua kabisa kwamba unajua tunafahamiana ya. Mimi nafanya ready to wear. Hizo ready to wear ni ziko tayari kwa kuvaliwa. It's like t-shirt. Unajua? Yaani zile ambazo hazipo complicated sana, ambazo ni unaweza kusema ni kama casual, umeelewa? Boss wanawake na wanaume. And statement dress ni zile yani akivaa mwanamke au mwanaume, yani akipita lazima aache statement. Oh my God, amependeza, look at her, look at him, unajua zile? Yeah. Kwa hizo pia ndio hizo statement dress. And special occasion is like mfano kama mheshimiwa pale akiwa na nani anahutubia lazima avae suit. And kitu ambacho nimenotice, au wanaodili na hizo mambo wanakuwa wanavaa two color ambayo ni black and dark blue. Kwa hiyo hizo ni special, unaona ni special kabisa color na sijui tai nyekundu, sio kuona wakibadilisha. Kwa hiyo nafanya hizo aina hizo za style. Kwa hiyo yeah, kama unajua kwamba you are good in ready to wear, don't go for special. Umejua eh? Kwa hiyo kwa sababu ukienda for special lazima utaharibu, it's not your category. Unaona, kwa hiyo ile inakuwa mtu anajua kwamba kuna opportunity ambayo anaweza akaifanya designer mwingine ambayo labda let's say mimi nafanya hizo style tatu, kuna designer anafanya street, unajua eh? Mimi najua siwezi kufanya street, lakini sasa nafasi nimeipata, nimpe huyu aje wanaita kutusua, aje atusue, aniache mimi nini nipo hapa. Kwa hiyo unakuwa haumpi ile chance and unakuwa tu ukikutana naye unamchekea, hey, unafanya vizuri eh. Lakini unakuwa na nafasi sometimes, au unaweza kuwa na ushauri, unaona kwamba mi siko perfect, unajua naweza kuwa nikafanya kitu au labda nika design nguo, umeona kuna mapungufu, Lakini mimi naweza nikaona niko sawa, lakini wewe ukaona kuna mapungufu, unaweza kaniambia kwamba bwana Agnes, ungeongeza hichi, I think nguo yako ingekuwa nzuri. Lakini unaiona tu sema hey, ngoja tuiache tumkomeshe. It's not fair. Kwa hiyo let's be real and tusiwe snitch, kwa sababu kama usipo ni hold my hand siwezi nikafika kule peke yangu. Kwa hiyo lazima tushikiliane kila mtu. Unajua designer, kama ni designer upo kule juu, you have to hold hao ambao wako chini, kwa sababu hata wao walioko kule juu wameanzia chini. Target zangu kwanza, nataka Mwenyezi Mungu akinisaidia, I want to put my brand like Millard Ayo, although labda kama yani iwe yani ziwe kama hivyo, yani ushaelewa. And yani everybody, kwanza mimi I wish, yani sio kuwish, tunapenda kila mtu avae nguo yangu, umeona, kila mtu avae nguo yangu by means, labda nichukulie mfano like to say, tuseme tusio sijui tuzungushe zungushe maneno and kila mtu kimuuliza atakwambia Bakhresa sijui nini, lakini Bakhresa ana sijui ana mikate, sijui ana unga, sijui ana nini, sijui ana mandazi. Mandazi anauza, ukitaka kuuliza anauza bei gani? Anauza shilingi 100. Kwa nini shilingi 100? Ana unga, sijui unga, ana maji. Kwa hiyo na mimi pia na wish au natarajia kama Mungu akisaidia kuanzia mwaka huu 2017 na inayokuja nifanye vitu vikubwa ambavyo havijawahi kufanywa na designer wetu wa kike. To my fans and to my customer. Kwanza nashukuru sana kwa sababu it's not easy, it's not that easy kwamba kama mwanamke kutambulika as in designer and people they appreciate, na unaona kabisa kwamba sote tutakupenda, lakini unaona kabisa kwamba wanakupokea vizuri and they support you. Kwa me, what I'm gonna say for them, please keep support me and for sure nitafanya vitu vizuri and I want to bring my gifted hand brand duniani, sio Tanzania. And on top of that, I can be inspirational woman from Tanzania. Please follow me on niko na Instagram kama The Agnes ya THEAGNESS, and Twitter The Agnes One and Facebook Agnes Nyahoga.